Tuko mbele zako Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ndiye Simba wa Yuda, Mungu asiyepungukiwa na uwezo, nguvu wala mamlaka. Tuamini ya kwamba Bwana umetuleta katika nyumba lako kwa lengo na kusudi la mbingu, ili kuanzia sasa mbingu linene vile unavyotaka Mfalme. Na sasa na declare damu ya Yesu Kristo. Nimekuja kubariki watu wako Jehova, na ninaamini Bwana, tutakapokuwa tukitoka katika nyumba hii, we shall never be the same again. In the mighty name of Jesus. Walio wagonjwa utawaponya, waliofungwa umewafungua. Tutakuwa na tumaini jipya Jehova, tutakuwa na mwelekeo mwingine wa utukufu wa jina lako, utatuunganisha na ushindi wa haki yako. Na sasa Kristo, kwa sababu wewe ni mwaminifu, utukuke sasa na hata uinuliwe. Tawala mioyo yetu Bwana, fikira zetu twazileta kwako. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Bwana wabariki sana. Thank you very much. Aha, leo haya maikarande mwathani agocwo. Sasa kesho watoto wanaenda shule na ni vizuri tuwaombee baraka za Bwana. Haleluya. Wacha nikwambie, hawa watoto tunapoongea hivyo ni baraka. Hawa watoto ni baraka. Na wakati ambapo hatuko nao hatuna furaha. Wakati wamebarikiwa, fanya haraka. Wakati wamebarikiwa tunafurahi. Wakati wanainuliwa katika kiwango kingine tunafurahi. Haleluya. Na sasa tuamini ya kwamba wanapoondoka kuelekea mashuleni, neema ya Bwana itawazingira. Haleluya. Ngai ng'eni na ũthamaki wa ngoma, miungu ya giza na ufalme wa shetani hauna mamlaka kwao. Tuamini kuna wale wanafanya form 4, kuna wale ambao wanaenda university mwaka huu, kuna wale wengine ambao wanafanya grade 9, wengine wako grade 6. Muamini ya kwamba Mungu atatenda. Haleluya. Habari yenu? Na nimeona wengi sana wakichomoka pale wakienda. Wengi. Hata yeye alisema kwamba kuna watoto hapa nimeona wakienda hivi. Wengi sana, na sio vizuri. Na tungelipenda zote. Na hii maombi sio ya mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa wakati mwingi unaona kanisa hili watoto wanainuliwa sana, wanabarikiwa. Ni kwa sababu gani? Ya maombi ambayo tunaombea. Na unakuta ya kwamba all the time wakati uko mahali pale, madhabahu yananena kukuhusu. Haleluya! Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tuamini. Sasa sikia wanafunzi. Anza, Biblia inasema we shall not be but we shall be. So hiyo ni Mungu anasema, uanze kusema namna hiyo ya kwamba mimi sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Kuanzia sasa naomba namba 1. Haleluya. Naomba kufaulu, naomba grades nzuri katika jina la Yesu Kristo. Inueni mikono yenu. Anzeni kuomba sasa. Anzeni kujiombea. Mfalme na Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, umetupa watoto hawa wakiwa baraka. Nasi twashukuru kwa sababu ni kweli ni baraka Bwana umetupa. Tumekuwa nao katika likizo. Na imefika wakati ili warudi mashuleni. Wako mbali, wengine wako karibu mahali ambapo tuko. Lakini bila mkono wako Bwana hawawezi. Bila ulinzi wako haiwezekani. And now my God and my Father, I declare the blood of Jesus Christ. Bwana, malaika wa ulinzi ukawalinda. Malaika wa ulinzi wakawalinda Bwana. Kila jambo atakalolitenda walitende kwa utukufu wa jina lako. Na sasa nalaani kila ujinga, na kemea kila madhaifu, udhaifu wa kila aina, magonjwa ambao hutumwa na shetani, mipango yote Illuminati na hata devil worshiper. In the name of Jesus, Jehova Mungu mwaminifu, uwashike na mkono wako.
Bwana. Naombea hekima yako Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na sasa uhusiano mwema katika hiyo shule, in the name of Jesus. Hiyo miezi ambao wanaenda, Bwana uwe mchungaji wao, Bwana uwe mlinzi wao, ambao wako mabweni, katika hizo bweni ni mwaga damu ya Yesu Kristo, ambao wako day, I declare the blood of Jesus. Wanapoondoka na wanaporejea kwenye bodaboda, kwenye magari, kwenye miguu, we declare the blood of Jesus. Asante Bwana, maana tutaimba wimbo mpya ya kwamba Mungu wetu umetenda, na maombi ambayo tumekuwa tukiomba mahali hapa hayajapotea hivyo bure. Katika Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi twaomba na kushukuru. Amen. Bwana awabariki na mwishi mmebarikiwa. God bless you all. Haya, haya, haya. Habari yenu? Hamjambo? Mko? Tangazo fupi nataka kutoa kidogo kwa sababu ya tarehe 6. Tarehe 6 kuna nini? Kupokelewa kwa watoto. Kulingana na Constitution ya Apostolic Faith Church, wale ambao huwa wanapokelewa ni wale washirika wa kanisa. Unanielewa? Na kuna jambo lingine ambalo nataka muwe na ufahamu. Wenda ikawa wewe ni shosho, uliwachiwa mtoto, na huyo mtoto wewe ndio naye mlea. Huyo mtoto ni wako, utamleta mahali hapa katika jina la Yesu Kristo na atapokelewa. Na ikiwa kuna jambo lingine katikati ya hapo, wewe mama ambaye labda huwa unakuja kanisani na hujakuwa haujaidhinishwa, utakuja kwa ofisi, utakuta wahusika na utanikuta, nitakuelekesha. Na ikiwa labda ulikuwa umetoka katika wema wa Bwana na ukafanya vile ulivyofanya, nafasi iko, kwa sababu tutapokea watoto siku hiyo nyingine, hata wiki hiyo nyingine naweza pokea kukiwa na watoto, lakini kuwe na njia nzuri ambao watoto wale wanapokelewa ili wapokee baraka za Bwana. So iko namna hii, utakuja rudi katika njia za Bwana na mtoto yule atapokelewa katika jina la Yesu Kristo. Nasema hivi kwa sababu napenda wote, na huwa inafika mahali kunaanza kuwa na kasiasa. Hatupendi siasa katika nyumba ya Bwana, maana twataka huyo mtoto akae amebarikiwa. Si Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kama kuna swali yoyote utakuja kuniuliza na nitakujibu nikiwa na Yesu mwingi zaidi. Kwa hivyo leo ndio mwisho. Wale ambao hawajaandika makaratasi yao yaandikwe, nipatiwe na nitashukuru. Si Mungu awabariki. God bless you. Yule ambaye hajaelewa vizuri atanikuta na nitamueleza, na Mungu awabariki. Haleluya. Naona sijui wazee pale umetuma wazee wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wazee wamekuwa kanisani, all of a sudden siwaoni. Lakini yote Baba Thu amesema ni kwa wema. Hata hiyo ni kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Haya, leo nataka kuongea kuhusu ya kwamba mimi sijachelewa. Sema hivyo. Thank you very much. Na tutasoma katika kitabu cha Yoshua 14 mstari wa 11. Na Mungu awasaidie. Tuko katika maeneo ambao sasa turahutia ki Karudi nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba sana na wewe ujiombee zaidi, maana siku hiyo amini ya kwamba dhabihu ambayo utakayetoa mbele za Bwana iwe nyingi na iwe kidogo, Bwana aipokee katika jina la Yesu Kristo. Ahadi zile ambazo mumeahidiana na Jehova bila shaka zitatimia in the name of Jesus. Neno nasema hivi, hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nasi, nami nitawafukuza watoke nje, kama Bwana alivyonena. Yoshua akamkaribia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Kwa hivyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimuandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilivu. Kwa nini? Sema kwa utimilivu. Bwana Yesu asifiwe. Basi jina la Hebroni hapo kwanza liitwa Kiriathi Arabu. Huyo Arabu alikuwa mtu mkubwa kupita wenziwe wote katika hao Waanaki. Huyo nchi nayo ikatulia, vita vikakoma. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Kalebu mwana wa Yefune. Na wakati ambapo alitumwa wakiwa watu wangapi? Wakiwa watu ngapi? Waende wakapeleleze nchi ya Kanaani, watu 12. Lakini kuna wale ambao waliovunjika moyo na mambo yale waliyoyaona na mambo yale waliyosikia. Maana Biblia ilikuwa inasema ya kwamba watu ambao wanakaa mahali pale ni majitu na ni wakubwa sana. Kwa hivyo kuna yale ambao Bwana alikuwa ameyanena pale mwanzo ya kwamba nchi ya Kanaani ni urithi wa wana wa Israeli. Kwa hivyo hao hawakuwa na haja ya kwenda kuangalia majitu, wala hawakuwa na haja ya kwenda kuangalia watu wale wana wa Anaki. Kile kitu ambacho walikuwa wameambiwa ni kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani, ya kwamba ina matunda, ya kwamba ni barare, ina milima ama ina nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini waliporudi, walirudi na matunda ya kuonyesha kwamba kuna matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wao ni kile ambacho waliona kikawatisha. Ni kwa sababu walishikwa na uoga. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mtu mmoja, Kalebu mwana Yefune na Joshua mwana wa Nuni, wakasema ya kwamba kama vile Bwana alivyosema ya kwamba mji huu ni urithi wetu, tutafaulu na tutashinda wote ambao wako mahali pale, maana ni kinywa cha Bwana kilisema hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa ni Mungu anavyosema ya kwamba sisi tutairithi, ya kwamba tutafaulu, ya kwamba tutashika, ya kwamba tutakuwa navyo, hata shetani akuje na watoto wake, hata shetani akuje na maajenti wake, hakuna jambo lolote shetani anaweza fanya. Ni kwa sababu gani? Kinywa cha Bwana kilisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale Wakashikwa na uoga na wakaona ya kwamba haistahili. Haleluya! Hatuko mahali pale, tuko namna gani? Ya kwamba yule Kalebu kwa ujasiri wake Bwana akamwezesha na wote wakaingia katika nchi ya Kanaani. Lakini tunasema namna gani? Ilifika mahali akavumilia miaka 45. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unabii wakati ulipokuwa ukitolewa alikuwa na miaka 40, lakini wakati wana wa Israeli walipoingia Kanaani akakaa mwaka wa kwanza, akakaa mwaka wa pili, mpaka miaka 45 akigojea urithi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wote waligawiwa, kila mtu alipatiwa poshoni yake, lakini bado Caleb alikaa akigojea. Bwana Yesu apewe sifa. Nitwetereire muno na wakati umefika ili Bwana ajidhihirishe. Haleluya. Muthikĩrio ndĩramwĩra ni tumegojea na wakati wa Bwana umefika ili wewe ujishikie kile Bwana alichokuahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maombi ambao unaomba, kuna vile unavyojihudhurisha mbele za Bwana, kuna vile kinywa chako kinavyosema. Oh, haleluya! Na katika jina la Yesu Kristo Bwana hujidhihirisha na hutenda, maana Biblia inasema ya kwamba kile ambacho naomba Bwana atakupa. Sijui unaongea namna gani, sijui unamweleza namna gani, lakini Mungu ni Mungu wa haki. Yeye hachelewi, huwa anakuja kwa wakati ambao unaofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kalebu akasema ya kwamba ni kweli watu wamegawiwa, kila mtu amepatiwa pesho yake, na akaenda kwa Yoshua akamwambia namna gani? Kumbuka wakati ulikuwa Kadeshi Barnea, kuna mambo ambayo Musa alitoa unabii. Hata sasa mambo yale yakumbuke. Wakati tulikuwa Kadeshi Barnea, kuna mambo ambayo Musa aliyonena ya kwamba nina urithi Hebroni na idai. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba Hebroni na idai. Haleluya. Nataka kuambia kwamba Hebroni yako wakati wa Bwana umefika, upatiwe. Unabii ambao ulitolewa katika kinywa cha Jehova, Hebroni yako utaishika kwa mikono. Ni hiyo kazi, haijalishi kama kuna majitu. Yaani ambia Mungu namna gani? Nĩndĩramenya, ninaelewa kuna majitu. Ninaelewa wana wanawake wako mahali pale, wana wa Amori wako mahali pale, lakini hiyo yote haijalishi. Kile ambacho ninaelewa ni ya kwamba unabii ulitolewa dhidi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hari uria Ngai augire, yeye alisema namna gani? Kuna yale ambao Bwana aliyonena na akasema ya kwamba atanipa mlima wa Hebroni. Bwana Yesu asifiwe sana. So imefika mahali sasa ambapo Bwana anasema ya kwamba na mahali popote mtakapofika mkanyage na nyao zenu, Bwana atawapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naomba katika jina la Yesu Kristo uvae ama uingie mahali pengine ambapo neema ya Bwana inatamalaki, ambapo mtawasiliana na Jehova Mungu wako, uone reality, usione kufeel, uone ya kwamba hakika nimefika hapo sasa, na sasa nimeanza kutamalaki katika jina la Yesu. Oh, Ngai arĩ kuo na arĩ hamwe na ithuĩ, na kama yeye ndivyo anavyosema mambo yale, leo nawaambia kwamba Mungu awasaidie kwa njia ya kipekee. Haleluya. Iko namna hii. Wakati ambapo Elisha walipokuwa na nani? Na Elia. Elia akachukua na upepo wa nini? Wa kisulisuli akapaa juu mbinguni. Naye Elia akatoa vazi lake akarusha chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambao Elisha aliyafanya, alitoa vazi lake La zamani. Haleluya! Akachukua vazi la Eliya. Leo katika jina la Yesu Kristo, ondoa vazi lako la zamani, ondoa ile mambo yako ya zamani, ondoa kutoelewa kwako kwa zamani. Ambia Bwana, sasa nataka nivae vazi lingine jipya. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Ningwikira nguo ĩngĩ njerũ, nitavaa imani nyingine isiyo ya kawaida, na kuanzia sasa ninaamini ya kwamba mambo yote ni reality, yale ambaye yamenenwa katika kitabu cha Jehova ya kwamba Mungu anaweza. Haleluya! Ngai nĩ kĩhoti na ndahotagwo. Mnanielewa? Wacheni niwaambie jambo moja. Bila imani, bila imani huwezi mpendeza Mungu. To God be the glory. Peter Mwangi. Bila imani hauwezi mpendeza Mungu. Na ukiwa na imani, kuna mambo ambayo Bwana huingilia katika kuamini kule unachoamini. Maana Mungu hujidhihirisha katika kuamini kwako, anaingilia hapo, maana umeamini ya kwamba anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiwa na ile vazi la zamani, Elisha aliona ya kwamba nikiwa na hii vazi la zamani, ni kweli mambo mengine hayawezi wezekana. Alichukua upako. Haleluya! Kwa hivyo naomba katika jina la Yesu Kristo, wakati wewe ondoka katika desturi na mitindo ambayo haitakusaidia. Marafiki ambao wamejaa siasa waondokee. Wale ambao wanaona ya kwamba sio productive waondokee. Wale ambao wanaona hakuna mahali ambapo wanaenda, wachana nao, maana wewe unaelewa kuna mahali ambapo wanaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule ambaye ako na tumaini na mahali ambapo anaelekea, yeye huwa hakati tamaa kabla hajafika mahali ambapo anaenda. Haiya, wacheni waambie, mimi mahali sasa ambapo nimefika. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, wakati ambapo Bwana alinisaidia kwamba tufunge siku 21, kuna neno ambalo lilinijia likaniambia kwamba, nafikiri pale Mwanzo sijui ni 18, wakati ambapo yule Mungu alipokuwa akienda kuangamiza Sodoma, kuna mambo yalinijia kama nimelala. Kaniambia kwamba wakati ambapo Mungu alikuta Ibrahimu, kuna mambo alimwambia. Alimwambia hivi. Ibrahimu akaambia Mungu, ikiwa kutakuwa na watu 40 ambao ni wacha Mungu, utaangamiza Sodoma? Akasema namna gani? Hasha, hataangamiza. Wakapelekana ikafika 30. Akasema ya kwamba ikiwa kuna 30 ambao wanamcha Bwana, sitaangamiza Sodoma. Wakaenda ikafika 20. Akamuuliza ya kwamba na mji huu wote kukiwa na watu 10 ambao wanakucha wewe, utaangamiza? Akasema hakuna. Wakaenda wakafika 10. Haleluya. Akamuuliza, na sasa Mungu, wacha nikuulize mara hii ya mwisho, ikiwa kunawezekana kuwe na watu 10 ambao wanakuabudu wewe, utaangamiza Sodoma? Akasema ya kwamba siwezi, ni kwa sababu hawao 10. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akanisaidia kwamba ikiwa kutapatikana 10 ama watano ambao watajipeana mbele za Bwana wakiomba kwa roho na kweli, maana ile ambayo huwa tunaomba ni kulazimishwa, watu huwa wanalazimishwa. Habari yenu, huwa naambiwa kwamba kila ushirika siku 3. Kwa hivyo hata mwingine akienda hataenda kwa sababu yeye moyo wake una kisima cha kuomba, bali anaenda kwa sababu chairperson, patron wake amemwambia aende aombe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini moyo wake hauko mahali pale.
Katika mwisho wa siku 7, Jehova Mungu akusaidie kuanzia sasa. Ngai akwenje githima kingi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa sasa hakuna kulazimishwa, ni Ngai nawe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka kusema hivi ya kwamba kujituma. Wakolosai 3:23 inasema namna gani? Lolote unalolifanya fanya kwa moyo. Haleluya. Ekeini mwile. Ikiwa kuna jambo lolote ambalo utakalolifanya, fanya na unaifanya kwa ungu na kwa utakatifu, fanya kwa moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiangalie jirani yako, angalia kwa mfano. Habari yenu? Tuko pamoja? Si kuna yule labda amekuja kupanguza hapa. Wakati ambapo anajikuta ako peke yake, asije akalalamika kwa sababu leo ako peke yake. Fanya ukijua kwamba hakuna mtu aliye pamoja na wewe. Haleluya! Maana baraka ni za Bwana. Haleluya! Maana wewe ndiye Mungu atakaye kubariki wakati ambapo atakapokuwa akitembelea watu wake, wakati ambapo kuwa akibariki wafanyakazi, utakuwa miongoni mwa watu wale, maana ujira ni yeye huwa anapeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nikifikiria kuhusu, nafikiri secretary nisomee katika Timotheo wa pili 2 mstari wa 4. 2.
2 Timothy 2:4 inasema hivi. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye tabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
Amen.
Ukumbuke Yesu Kristo.
Ni hapo. Rudia tena.
Hakuna
Rudia tena 5.
hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye tabu ya kazi.
5 tu, hiyo inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo 5 imesema maneno gani?
Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Very good. Yule ambaye huwa anashinda ndiye huwa anapatiwa nini? Taji. Na taji yangu haiwezi patiwa Mama Muge, ana yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mshahara wangu hauwezi patiwa Peter, Peter ana yake, kulingana vile salary ilivyo. Last month tulikuwa na kitu inaitwa World Cup. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wale ambao ni shabiki na shabiki sugu. Kuna wakati ambapo kulikuwa na mchezaji, tulikuwa tuna Champions League. Haleluya. Timu gani ilishinda? Ama Joki, timu gani ilishinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, kuna timu ambaye ilikuwa na shida. Kwangu mimi ni shabiki wa Arsenal. Lakini ukiniuliza habari yenu, ukiniuliza golikipa wa Arsenal sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiniuliza wewe ni follower wa timu gani ya Champions League, hiyo Nitakwambia mimi ni wa Arsenal. Utakuta kwangu nyumbani kuna shabiki mwingine, huwa tuko wawili. Haleluya. Huyo naye ni wa Man U. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye wakati ambapo zinacheza, yeye yako pande ile kiketi yake na mimi pande hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta kuna mwingine yako pande ile anaitwa Kuria. Huyo naye ni shabiki sugu. Amen. Maana atakwambia kutoka golikipa mpaka wote ambao kwa timu ile. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukienda kwa mwingine pande hii, yeye ni shabiki, shabiki tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka kuambia namna gani? Ukikuta wale ambao ni mashabiki wanacheza sana kushinda wale ambao wako nini kwenye kiwanja, na makosa yote hao ndio huwa naona. Haleluya! Wanasema kwamba kama angefanya namna hii, angefanya namna hii, kungetokea namna hii, na kama angelienda mahali pale no toro na gwita ruta. Bwana Yesu asifiwe sana. So leo nataka kusema namna gani? Hatutakuwa tena mashabiki, bali tutakuwa wachezaji. Tuingie wote katika uwanja. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna yule ambaye atabaki. Ni kwa sababu gani? Kiharo ni kihingure, wote waingie kwenye stadium, tujikute tukiwa mahali pale, maana Biblia inasema ya kwamba hakuna mchezaji ambaye hawezi shinda, atapatiwa taji. Oh, haleluya! Itikira umuthi uyu, kubali ya kwamba kile ambacho mahali ambapo unachezea, hata kama wewe ni namba 5, hata kama wewe ni namba 10, hata kama wewe ni golikipa, hatujali uko pande gani, lakini Mungu akusaidie uwe ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wow. Haleluya. Ndio, hatoka pale kando, ingia kule ndani. Na ndiposa huwa naambia namna gani, wakati ambapo yule Petero aliambiwa na Yesu ya kwamba ingia kilindini, tiga gwitokoyania gũkũ ũguo, kugaga atĩrĩrĩ, ile covenant tulikuwa naye ulifanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huo sisi tulifanya, lakini utakuta ya kwamba wewe ulikuwa nje, lakini wakati wa kuongea wewe ndio unaongea zaidi. Jehova akusaidie anapozuru wengine, wewe uwe miongoni mwa wale ambao wanabarikiwa. Haleluya! Na ndĩrahoya Ngai atĩrĩrĩ, hii basi ya wakati huu isiwache hata moja, na zote tujikute tukiwa ndani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Haya, twende katika kitabu cha Nehemia. Ezra, Nehemia 2. Umefika 2?
Nehemia chapter 2 verse
20.
20 inasema hivi. Yes, inasema hivi. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamuna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kulikuwa na mtu alikuwa na Sanbalati, Tobia na Mharoni. Wakaribia hapa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo Nehemia alipokutana ndugu zake kule sokoni, akawauliza ya kwamba Yerusalemu iko namna gani? Maana alipendezwa na kwao, ingawa alikuwa uhamishoni. Aliwaambia kwamba Yerusalemu kuta zimebomoka, malango yake yamechomwa, na makaburi ya baba zetu yako ukiwa. Kuanzia hapo kuna mzigo Ambao yeye aliubeba. Sema kubeba mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa pesa hakuwa naye, jambo la kwanza alilia, na baada ya kulia aliona machozi hayatamsaidia, akaenda mbele za Bwana ili Mungu amsaidie na ajue ya kwamba ni lipi litakalofanyika ili aondoe aibu ya Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema namna gani? Lolote utakalomuomba Bwana, haleluya, katika ujinga ambao utakuwa nao ama werevu atakaokuwa nao, mradi tu unamuita Mungu wa haki, hauiti miungu. Mwathani Yesu arogocwo. Katika hali hiyo Bwana hujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia akaenda kwa mfalme, maana alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Haleluya. Akapewa, akaonekana na huzuni, lakini kwa sababu kuna ombi aliyokuwa ameomba, alipoenda kwa mfalme na kumwambia yote ambao alikuwa anayapitia, akamwambia kwamba ningelipenda, maana amekuwa na vision. Haleluya. Sema leo I'm a vision carrier. Kuanzia sasa Mungu akusaidie tuwe na vision. Kwa sababu ya nini? Sio Yerusalemu, kanisa hili. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana akubebesha mzigo. Haleluya. Na ukijua kwamba kamzigo ama mzigo ambao utakaobebeshwa na Mungu ni kwa sababu ya haya madhabahu, madhabahu yatanena kukuhusu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo unaondoka na unarejea, madhabahu yatakutetea. Ni kwa sababu gani ulisimama na madhabahu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maombi ambao Nehemia alivyoomba na akaenda kwa mfalme na akamwambia yote ambayo amekumba Yerusalemu, aliulizwa kwamba urenda ngwikire atia? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali inafikaga sasa Bwana anakuuliza unataka nini? Haleluya. Mbingu likishanena, we. Mbingu likishanena hakuna jambo lingine isipokuwa tu wewe ujipeane, na ukishajipeana Bwana anakupa kulingana na kile unachoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. This covenant ni covenant ya kipekee, na nihoete Ngai, nimeomba. Bwana Yesu asifiwe. Haya, alipouliza ya kwamba unataka nikufanyie nini, alimwambia kwamba naomba unipe ruhusa, na ikiwezekana tuwe na wewe, na unipe barua mahali ambapo nitakuwa nikipitia, ili katika immigration nisisumbuliwe, na zaidi ya yote utanipa barua ya msitu wa serikali ili nikate misitu. Bwana Yesu apewe sifa. Akapewa kulingana na kile ambacho alikuwa akiomba. Ni kwa sababu gani? Aliomba Mungu na alibeba mzigo wa kusimamisha ukuta wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, turudi nyuma kidogo. Wakati alipofika mahali pale, neno la Bwana sema ya kwamba hakutaka kujionyesha. Alichukua mnyama wake akaondoka usiku, akienda akiangalia damages ambazo ziko kwenye ukuta, na akisema kwamba nafikiri wakati huo kuna vile alivyokuwa akiongea na Bwana akisema kwamba ninaamini wewe Mungu ambao umeniwezesha nikatoka kule nikafika Yerusalemu, yote inawezekana, ukuta utasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, na katika mambo haya yote ukisoma pale ukuta wakati ulipoanza kujengwa, kuna wale ambao kumbe tuthome hau 13:6. Umefika huko kweli?
Lakini wakati huo wote mimi sikuwako huko Yerusalemu. Maana katika mwaka wa 32 wa Artashasta mfalme wa Babeli, nalimrudia mfalme, na baada ya siku kadhaa wa kadhaa nikaomba ruhusa tena kwa mfalme, nami nikaja Yerusalemu, nikafahamu yale mabaya ambayo Eliashibu ameyatenda kwa ajili ya Tobia, kwa kumtengenezea chumba katika nyua za nyumba ya Mungu. Nami nikasikitika sana. Basi nikavitupa nje vyombo vyote vya Tobia vitoke humo chumbani. Kisha nikatoa amri, nao wakavisafisha vyumba, nami nikavirudisha humo vyombo vya nyumba ya Mungu pamoja na sadaka za unga na ubani.
Haleluya! Rĩu thikĩrĩriai ndĩmũhe ũhoro. Sikilizeni. Huyu sasa nilikwambia kulikuwa na watu hasidi wangapi? Eh? Sanbalati, Tobias, Mwamoni na nani mwingine? Ni hao watatu, si ndio? Wakati ambapo ukisoma hapo nyuma utakuta watu ambao walijitolea. Mtu anasema ya kwamba nitajenga mlango wa kondoo na dhahabu zake nitatoa, nitaweka mlango wake, nitajenga ukuta mpaka mahali fulani. Wote wakajitolea wakajenga ukuta wa Yerusalemu na ukasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Tobias na Sanbalati na Waamoni, hao walikuwa na jeshi lao ambao ilikuwa kazi yao ni kupiga ukuta usisimame. Na hata walikuwa wanasema ya kwamba wanajenga ukuta duni ambao hata mbweha wakipanda juu yake unaweza anguka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Nehemia hakuwa anasikiliza hao, alikuwa anasema ya kwamba tujengeni ukuta, maana sisi tutakuwa na kumbukumbu katika Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu ambao watakuwa wakihesabiwa, wale ambao walijenga ukuta, tutakuwa miongoni mwao na Mungu atatukumbuka. Habari ndugu, ulioho Mwathani Yesu agocwo. Ĩka ũguo. Amen. Haya, sasa sikiliza. Sasa wakati umefika, ukuta umejengwa na umesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ukuta utasimama na tutajenga kanisa hili. Na wacha niwaambie, kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Niliwaambia na msikie, hii kanisa ni ndogo. Mnanisikia? Bwana atusaidia, tutajenga kanisa na tutalipanua na litajaa kama vile Mungu anavyoishi. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni watendakazi na tutafanya kazi ya Jehova. Haya, huyu wakati Nehemia aliporudi, Bwana Yesu asifiwe sana, na akaenda akakaa mahali ambapo alikuwa akikaa kama mnyweshaji wa mfalme, alirudi tena akaomba ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Na aliporudi, sikia, kumbe Tobia alienda akashikana na kuhani katika Yerusalemu, na hakujenga nyumba, hakuhusika mahali popote. Alikuwa akipiga wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya kazi. Sasa ameenda akapatiwa nafasi katika nyumba, haleluya, ya Mungu ambayo imejengwa, kazi ambayo yeye mwenyewe hakutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ambayo yeye alikuwa akipiga wale ambao walikuwa wakifanya kazi. Naye Nehemia alipofika na akaona kile ambacho kinaendelea mbele, alishikwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba leo katika jina la Yesu Kristo ukorwo ho ugiaka ruthingo, uwe mahali pale ukuta ukijengwa, maana una nafasi katika hiyo hekalu na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Nehemia alipoangalia yote na akaona vile kimefanyika, alishikwa na uchungu na akasema ya kwamba ni wewe Tobia ambao ulikuwa unanipiga nikijenga ukuta na nikasema hauna kumbukumbu mahali hapa, na unataka kujipatia kumbukumbu ambayo sio yako. Haleluya! Vitu vyake vikarushwa nje na akafukuzwa mahali pale, ni kwa sababu yeye hakuwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, Jehova atuwezeshe kwa njia yoyote, haleluya, tuwe miongoni mwa covenant hii ya leo. Bwana awabariki sana. Jehova Mungu awatende mema. Wenye haki wa Mungu watalipwa. Isaia 3 mstari wa 10 inasema namna gani? Ili nitasoma hiyo hiyo ingine tuta
Isaiah 3:10 inasema hivi: waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake.
Haleluya. Waambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri. Waambie wenye haki watakuwa heri. Waambie wenye haki watakuwa heri, kwa maana watakula matunda yao. Mwathani Jesu arogocwo. Kĩrathimo kĩa Ngai twĩnakĩo. Ambia mtu jirani, baraka za Bwana tutanyakua. Maana neno la Bwana sema tutakuwa heri. Oh, haleluya. Bwana awabariki sana. Naomba sana Mungu atuwezeshe tufike siku hiyo. Naomba Mungu atuwezeshe. Wacha niwaambie, siku 1000 ni kama siku moja mbele za Bwana. Waweza kuwa uko kona sana, lakini tumainio lako liwe mahali pale. Na huwa iko namna gani? Waweza kuwa uko kona, lakini tumainio lako haliko mahali pale. Unasema ya kwamba hiyo wacha tu ipite. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikiwa moyo wako utakuwa mahali pale, Jehova anapozuru wengine hata kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa fikira zako na maombi yako yale ambayo naomba mbele za Bwana, ukimuita na kumwambia, bila shaka Mungu atatenda. Haleluya. Shangaa pale kulikuwa na mtu mmoja akashuka akaenda pale na hapo na hapo, na wajua ambao walitoka. Lakini naomba ukiwezekana mwambie kwamba Bwana amsaidie siku hiyo. Haleluya. Yule mama aliyekuwa akitoa damu miaka 12, kuna jambo moja alifanya. Na alikuwa ameuza vitu vyake vyote. Shida zilikuwa zimempata nyingi sana. Kwa wachawi na waganga alikuwa ameenda, advices za kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni nikwambie, haujawahi ona mtu ambao ako na problem kama mtu mhitaji na ako na shida. Ukimwambia huku, anaenda huku. Ukimwambia huku, lakini yule ambaye ako na msimamo, haleluya, Jehova huwa anajidhihirisha. Amen. Huyu mama aliposikia kwamba Yesu anakuja, haleluya, hata kama umati ulikuwa mwingi sana, alihakikisha kwamba mimi shida zangu zote zimekwisha sasa. Si nimechoka kwenda kwa waganga, nimechoka kunuka, nimechoka kusemwa, nimechoka kuambiwa yale nayoambiwa. Wakati wangu sasa umefika, naye Bwana anibariki, Bwana aniponye. Oh, haleluya. Bwana akusaidia ujue kwamba kuna uponyaji ambao Bwana ataponya watu wake. Kuna kuinuliwa ambao watu wa Mungu watainuliwa. Kuna majina mapya Jehova atatupa siku hiyo. Kuna vifungo Mungu wetu atafungua siku hiyo, na hata kuna hatua nyingine. Oh, haleluya.
Alitoka akaenda jangwa na Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini lake lilipofika mwisho, neno la Bwana anasema ya kwamba akafunguliwa macho, na baada ya kufunguliwa macho akaona kisima kikiwa mbele zake. Sio kisima kilichibuka, it was there before. Githima kiho, brother, kisima kiko, lakini sasa shida iliyoko ni kwamba kuna upofu ambao shetani huwa anaweka watu wa Mungu, anakuwekea miwani ya bao ili usione. Wakati ambapo unapoelekea pande ile, anakuambia pana, tunaweza kwenda pande hii. Oh, haleluya! Lakini kisima kiko. Oh, haleluya! Usingoje mtoto alie, maana mtoto alipolia, yeye mama already alikuwa ameondokea, wengi wameondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huruma ya Mungu, alisikia kilio cha mtoto, akamwambia, Hajiri, una nini wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Hajiri, una nini wewe? Tazama mbele uone kisima kiko mahali pale. Ambia mwenzako kisima kiko. Haya, kiho. Bwana Yesu asifiwe. Na imekuweko tangu mwanzo, lakini wale walioona pale mbele kuna maji wamekunywa na wana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulienda na watu ambao tulienda nao kule kunaitwa namna gani? Kangundo. Na majina nikapewa na nikapatia Archbishop haya majina. Tulipeleka watu wachache tu 714,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Na most of you they were there, hata kama hawakuweko walisikia, na wengi wana ushuhuda, waniambia na mimi kuna jambo Mungu amenitendea, maana kisima kiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Githima kiho, ambia mwenzako kilikuweko na kiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akusaidie tu. Haleluya. Amen. Uhingũrwo na wikore, ufunguliwe na ujikute. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui hapa kichoteo kama uko naye tayari. Mungu awabariki. Mungu awatende mema. Wema wa Bwana uwe pamoja nanyi. Nikiwa mbele za Bwana Mungu aliye hai, ninatabiria kila mmoja ya kwamba we shall not be the same again. Na kungekuwa tulisiana, na ikiwa sisi ni wanawake, na ikiwa Bwana yu pamoja nasi, na ikiwa ahadi zake ni za kweli na hata za milele, ndamwira ũguo ndĩ mbere, nawaambia nikiwa mbele za Mungu, na uamini ya kwamba Mungu wa haya madhabahu hatuabudu Baali, tunaabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa headquarter na Archbishop anasema we shall be millionaire, what about me? What about me? Ikiwa president akiwa Nairobi, mtoto wake akuje Malaba, polisi wote na wenyeji wanaelewa ya kwamba mtoto wa president ako Malaba. Na je, mimi mwana wa Mungu wa miungu, mfalme wa falme, hey, lazima nidhaminiwe kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Isaia 45 inasema ya kwamba na utajiri ulio kwenye giza ni urithi wa watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mr. Geshohi, ile mtu alikuwa wale watu walikuwa wanajiitaga namna gani? Wazee. Wazee. Wanasema kuna wale wanajiitaga wazee, wanaendaga kule baharini. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajikuta ile gari wanaenda naye ni soft sana. Huo ni urithi wangu. Hiyo nyumba ya wale ambao wanaabudu miungu ni urithi wangu mimi Gĩkonyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama itakuwa namna gani, lazima ninyakue in the name of Jesus.
Na ndĩramwĩra gũtirĩ mũndũ tũratiga thutha. Hakuna yule ambaye tunawacha nyuma katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Hey, hey. Karibu anasema ya kwamba yale ambayo yalitabiriwa miaka 45 iliyopita, ninaamini wakati umefika, sijazeeka. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa hatujazeeka. Na yule ambaye anaona ya kwamba amezeeka, mwambie bado wakati uko, maana yaliyotabiriwa, wakati wa Jehova umefika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tusimame. Nataka Roho ananisaidia tuombe ombi la covenant ya siku hiyo. Baada ya hapo tutaombea wenye mahitaji. Haya, sikia. Kuanzia leo Bwana akufungue macho uone mbele yako. Sikia, Bwana akuwezeshe uone kisima na uamini ya kwamba hicho kisima kinachimbwa ni kwa sababu yangu. In the name of Jesus. Tuamini Mungu, Bwana atupe majina, Bwana atupe usemi, Bwana atubadilishie hali. Wacha kutosheka na ile hali ambayo uko naye. Oh, haleluya. Bwana ana jawabu lingine lake la kipekee, ni kwa sababu anakujua na majina yako. Na wakati alipokuumba, alikuumba kwa design yako vile wewe ulivyo. You are unique before God. God bless you. Inua mkono wako mbele za Mungu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu tuko mbele zako, Mungu wa amani. Umetunenea sana, umetunenea sana na umetuambia yote Mungu. Tuamini ya kwamba Jehova una jawabu juu ya maisha yetu na kila mmoja aliye mahali hapa. Katika kanisa hili Bwana una neno na usemi juu ya maisha ya watu wako. Mfalme na Mungu wa haki, tusaidie kuelewa na hata kujua beyond our understanding, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Bwana, fungua macho yetu ya kuone wewe. Fungua masikio yetu Bwana ya kusikie vile unavyotaka tusikie Bwana, ili Mungu unapozuru wengine Bwana usitupite. Katika jina la Yesu Kristo, milango iliyofungwa tuomba sasa Bwana ikafunguka. Siku ambazo zimesalia Mfalme, tushike mkono wetu, e Mfalme wa amani, tunyanyue Bwana, utuweke katika hicho kisima, kwa sababu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yale yaliyotabiriwa na yakanenwa Bwana, hata kama muda umeenda, wakati umefika ili Bwana nyayo zetu zikanyage, mikono yetu ishike, macho yetu yaone ukuu wako na wema wako Mfalme. Katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti, twaunganisha watoto wetu na covenant hii, twaunganisha waume wetu na hii covenant, twaunganisha wote ambao tumezaliwa pamoja nao, hizo biashara, e Mfalme wa amani, ribozeke takayana mamazaya rere paparate kozanda rikaraba shanda mamazaya. Bwana na Mungu wa rehema, tusaidie kujua mapenzi yako. Ondoa kila ujinga ulio ndani yetu. Jehova, tupe hekima nyingine katika jina la Yesu Kristo. Tuamini Bwana umetenda, tuamini Bwana umetenda, tuamini ya kwamba umetuweka katika hiyo nafasi nyingine kwa utukufu wa jina lako. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na zote tuseme God bless you abundantly. Sasa tuomba wenye sifa na kuabudu.
Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako
Yeye hajakusahau, bado yeye ni Mungu. Yeye hajakusahau na bado ataitwa Mungu milele na milele, ataitwa Mungu. Hapungukiwi na nguvu wala uwezo, na bado ako kwenye enzi, bado ako kwenye enzi. Oh, Bwana, sisi watoto wako tuko mbele zako, twanyenyekea mbele zako, e mfalme wa amani, wewe ambaye masherufi na makerubi wakuzingira na kukuabudu, wewe ambao wazee 25 wasema mtakatifu, mtakatifu ni wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Hatujaenda kwa miungu ya kigeni, hatujaenda kwa Dagoni wala Ashera kuuliza, bali Bwana tumekuja mbele zako, kwa maana twajua jawabu letu ni kwako, maana twajua wewe ndiye Mungu uliye na uwezo na nguvu zote. Bwana, natubu dhambi ni kwa sababu ya watu wako. Ndahera Ngai no kuona makuhĩtĩirie Mwathani, na sasa Mungu wa haki na Bwana mwaminifu, wewe ambaye wajua na kuelewa mahitaji yao, katika jina la Yesu ribezeka ramayanda mamazaya lipotoko pazanda mamazuka liaka pashuka libakuta libora. Bwana Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine wamefika mwisho, wengine wanajiuliza ufanye namna gani, wengine wanasema yao magonjwa yametoka wapi Bwana? Haujawahi tanguliwa Bwana, na hautatanguliwa Jehova my Father. Siku ya leo nadai uponyaji utokao kwako Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Bwana daktari mwema ukawaponya sasa, ukawakumbuka Jehova katika hizo biashara, katika hiyo kazi, katika hao watoto, in the mighty name of Jesus Christ. Naangamiza maneno yote yaliyonenwa, usemi uliosemwa, na watenganisha na hayo madhabahu ya kwao na hizo nira zote. Rabasika tapayana mamazaya ipotoka zabayana mamazuka libaraka payana mamazaya Ngai wa arĩa marĩ muoyo ihũrwo nĩ tha Mwathani, ĩka ũndũ mwerũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Na sasa toa kila kilio katika jina la Yesu Kristo. Leta sasa uponyaji, ni kwa sababu wewe ni Bwana na mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Toa suluhisho lako Bwana Mungu wangu, jidhihirishe katika jina la Yesu Kristo. Mwathani wakwa na Ngai munene, Mwathani wakwa na Ngai mwihokeku, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa na kuteswa kwa Yesu Kristo na damu iliyomwagika msalabani, Bwana ileta uisho katika jina la Yesu. Naomba uisho sasa, naomba neema sasa, naomba njia ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Ni wega Ngai, ni wega Mwathani, na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikakutangulia in the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea ushindi kuanzia sasa, pokea neema kuanzia sasa, pokea milango kufunguliwa in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Roho wa Bwana jidhihirishe katika jina la Yesu Kristo. Tuamini ya kwamba Mungu utatenda. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. May God bless you. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. In the name of Jesus. Rathimwo nĩ Ngai, rathimwo.